Habari za wakati huu, ni kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Promover TV popote pale ulipo ulimwenguni kote, karibu tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukiendelea kukuletea kupitia channel yetu hii ya YouTube. Mungu wa mbinguni akubariki kwa wewe ambaye unashiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha injili inasonga mbele. Awali ya yote, mimi ni Pasco Kadushi PK, na nimepata nafasi pia tena nyingine ya kuweza kukutana na mpako mafuta wa Bwana, mtumishi wa Mungu ambaye nilikutana naye hapa Kibaha nilipofika kwenye kongamano la maombi ambalo lilikuwa likiendelea kwenye huduma ya The Oak Mission Ministry. Mtumishi wa Mungu mwalimu huyu Hellen Sogia, na leo anao ujumbe wake mzuri kabisa ambapo anataka aweze kuzungumza na wewe ambaye unatazama sasa hivi kuhusiana na mbinu za shetani ambazo anazitumia kuua huduma ambayo umepewa na Mungu. Inawezekana una jambo kubwa kabisa ambalo liko ndani yako, lakini unakuta ulifikishi, ama unaweza ukalifikisha lakini sio kwa wakati unaofaa. Sasa hizo mbinu ni zipi? Nikusihi mtazamaji wa Promover TV, kwa wakati huu mzuri kabisa mtumishi wa Mungu yupo tayari kwa ajili ya kuweka hadharani hizo siri. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Toka nimekutana na wewe nimebarikiwa na ninafurahia kukuona pia, na the way vile unafundisha mafundisho yako nabarikiwa nayo sana kutoka ndani ya moyo wangu.
Amina, amina. Amen. Utukufu kwa Yesu. Haleluya.
Na uliposema una ujumbe pia kwa ajili ya kuweka bayana kwa ajili ya yule ambaye anatazama sasa hivi, ni kweli kuna watu wengi wana vipawa ambavyo wamepewa na Mungu lakini hawavifikishi. Kumbe kuna mbinu zimefanyika hapa katikati hapa zimeharibu mambo ya.
Yeah.
Kwa neema ya Mungu, Mungu amekupa nafasi hiyo.
Amina.
Tutegemee mazuri.
Amina.
Usiondoke kwenye channel yako, hebu endelea kubaki hapa Promover TV kwa ajili ya kupokea ujumbe mzuri kabisa. Mtumishi wa Mungu, kwa yule ambaye anakutazama kwa mara yake ya kwanza, tunapomzungumzia mtumishi wa Mungu Mwalimu Hellen Sogia, tunamzungumza nani huyu?
Ndio. Amina. Hellen Sogia, mnamzungumza mjoli wa Bwana, mtumishi wa Mungu ambaye Bwana aliniita, na hata ndio maana nataka kusema haya ninayotaka kusema.
Ndio. Ndio. Okay.
Ya aliniita na waliponiita sikujua, lakini leo hii niko mahali hapa kwa ajili ya kuachilia kile ambacho mimi sikuwa nimekijua na mwingine pia hajui. Kwa hiyo mimi naitwa Hellen Sogia, ni mama wa watoto wanne na ni mjane.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sura hiyo niko mahali hapa Kibaha kwa Matias, kama jinsi tumekuwa wote kwenye semina tukiwa tunamtumikia Mungu pamoja.
Okay. Yeah, ndio.
Kwa hiyo Bwana amenipanda mahali hapo.
Okay.
Ya, huyo ndo Hellen Sogia. Ni mwalimu, nafundisha.
Okay. Okay.
Nawafundisha ulimwengu.
Ndio, jambo jema sana.
Amina.
Karibu sana kwa hiki ambacho mtazamaji anatamani sasa akifahamu kutoka kwako.
Asante. Amina.
Okay.
Amina. Nitaanzia nyuma kabisa kwa sababu ya nitatoa mifano kwanza ambayo ya watumishi wa Mungu ambao waliitwa, na katika kuitwa kwao tangu walipozaliwa zilionekana hali za aina fulani ngumu ama mateso na kufuatiliwa na mikasa mbalimbali, lakini kumbe sababu ilikuwa ni utumishi wao. Kwa hiyo nitaanza kwa Musa kwanza. Musa tunajua kabisa kwamba alizaliwa kwa kusudi, na alikuwa amezaliwa kwa ajili ama aliitwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa taifa la Israeli kutoka katika nchi ya utumwa ambaye ni Misri. Na kuzaliwa kwake kunaonekana kulikuwa na msukosuko mwingi, maana baada ya kuzaliwa kwake ilitolewa amri na Farao kwa ajili ya kuua watoto wote wa kiume ambao walikuwa wamezaliwa. Lakini Musa aliweza kupona katika hilo, maana mama yake alimpeleka kwenye mto na alimweka kwenye kikapu akampeleka kwenye mto na akakiachilia kile kikapu, na kile kikapu kilienda mpaka kikafika kwa Farao. Binti wa Farao alikuwa anaoga kule kwenye bustani yao kwenye mto huo, na akamuona mtoto, mjakazi wake wakamuona akiwa na mjakazi wake, wakambeba yule mtoto, na Musa akafanyika kuwa mtoto wa Farao. Tukiangalia tu hilo tu linaonyesha kabisa ya kwamba pale mbinu za shetani zilikuwa zinafanya kazi kwa ajili ya kuharibu utumishi wa Musa na wito wake na huduma aliyokuwa amepewa kuja kuifanya. Kwa hiyo mbinu alizokuwa anatumia ilikuwa ni za kumuondoa duniani ili kile ambacho alichokuwa amekusudiwa kuja kukifanya kisije kikatokea kabisa ama kisifanyike. Lakini Mungu alimlinda, akamtunza, akamhifadhi na akampeleka katika nyumba ya Farao ili aweze kutunzwa kule. Kwa hiyo tunaona Musa alikula nyumbani kwa Farao, alilala nyumbani kwa Farao, akafanyika kuwa kama mtoto katika familia ile, ambaye katika namna nyingine alikuwa ameshakuwa sehemu ya familia ya ufalme. Lakini kwa sababu alikuwa sio wa ufalme huo, hakuweza kukaa pale moja kwa moja. Wakati ulipofika ndiposa ilibidi aondoke. Na ndipo tunapokuja kukuta kwamba Mungu alisababisha tukio ambalo Musa aliua mtu, na ndio ikawa chanzo cha kukimbia kwake. Musa alikimbia, na katika kwenda huko alikokuwa amekimbilia ndiposa alipofika mahali akakutana na kichaka kikiwa kinawaka moto. Na kile kichaka kilikuwa kinawaka moto, ndipo akashangaa ni maajabu gani haya. Ndiposa aliposogea Bwana akaanza kusema naye. Kwa hiyo katika kukatisha hayo, tunarudi sasa tena nyuma, tunasogea mbele, tunakutana na Yesu Kristo. Yesu Kristo kuitwa kwake pia kulikuwa kunafanana sawa na Musa, kwa maana alitoka mbinguni kuja kuuokoa ulimwengu, na ujio wake alikuja kwa namna ya mwili, kwamba aliuvaa mwili wa kibinadamu ili kuja kumkomboa au kuukomboa uumbaji wa Mungu. Na alipozaliwa tunaona jinsi ambavyo Herode naye alisimama kuua watoto wa kiume. Lakini tukiangalia tunaona jinsi ambavyo Mungu alizungumza na Yusufu na akamwambia amtoe waondoke pale mahali ili waende wakajifiche kule Misri mpaka watakapoambiwa lini warudi. Na ilipofika wakati ambapo Herode alipokuwa amekufa, pamoja na kwamba hasara ilifanyika, watoto wengi waliuawa, na pia kwa wakati wa Musa watoto wengi waliuawa, lakini pamoja na hasara iliyokuwa imefanyika, yule aliyekuwa amekusudiwa alipona. Tunaona Yesu Kristo wakati alipokuwa amezaliwa, mamajusi walienda kwenda kumtazama, kuangalia, kumuona mtoto, na walibeba na zawadi. Tukiangalia mamajusi na wakina nani, walikuwa ni wachawi wale. Na ilipofika wakati wanapita kwa Herode kutaka kujua habari za mtoto mfalme ambaye aliyekuwa amezaliwa, maana waliuona ufalme wake katika ulimwengu wa roho. Waliiona nyota yake katika ulimwengu wa roho. Wakaona huyu sio mtoto wa kawaida, huyu ni mtu ambaye anakwenda kuibeba nafasi kubwa. Na kwa jinsi hiyo Herode aliposikia, Biblia inasema kwamba alighadhabika. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 inaelezea hiyo. Najaribu kutokuenda sana hapo kwenye maandiko, nataka kuielezea tu ili niweze kufika kwenye point ambayo ninayotaka kuizungumzia. Lakini Mathayo sura ya 2 inaanza na kuelezea habari hizi ninazoelezea za Yesu. Kwa hiyo Herode aliua watoto wote, na walipowaua hakujua kwamba Yesu alikuwa yuko salama. Na wale mamajusi walipoenda kumuona mtoto, Bwana aliwakataza wasirudie kwa Herode, maana aliwaambia mkitoka huko rudini hapa, mje mkanieleze. Mungu akawaonya, wakapitia huko wakaenda zao. Kwa hiyo ile ndio ilimpa yeye kughadhabika mpaka akaanza kuua watoto wengine. Sasa tukiangalia tunaona hapo kuna mbinu ambayo ilikuwa inafanyika na shetani kwa ajili ya kuua hutumishi, huduma na wito. Ile kazi ambayo Kristo Yesu alikuwa ametumwa kuja kuifanya ilikuwa ndiyo inayowindwa na kufuatiliwa. Na unaona kabisa kwamba iliwindwa akiwa bado mtoto mdogo. Sasa nikitoka hapo nije kwangu mimi. Mimi nimezaliwa katika familia ya watoto 8. Tulikuwa 9, mmoja akafariki wakati akiwa bado mdogo, na hata mpaka sasa hivi wengine 3, 4 walishaondoka. Kwa hiyo katika familia hiyo nilizaliwa mimi kama mtoto wa pili. Na katika kuzaliwa kwangu nikiwa mdogo, mtoto wa mwaka mmoja, ninaeleza haya kwa sababu ni historia ambayo nilipewa na wazazi wangu. Nikiwa mtoto wa mwaka mmoja katika mji tuliokuwa tunaishi, nilikuwa nacheza, yani nimewekwa na watoto wengine. Nilikuwa na mwaka mmoja na kitu hivi, yani kama naelekea miwili hapo. Watoto wanacheza, dada yangu mkubwa na watoto wengine mtaani, yani watoto wa majirani wakiwa nje wanacheza, na mimi niko hapo tunacheza, nimekaa hapo. Sijui wale, yani ndugu yangu na hao watoto wengine katika kukimbizana wakaenda wakaniacha hapo. Na waliponiacha, shetani alikuwa ameshaandaa watu. Kwa hiyo walipita watu walikuwa wanaenda stendi. Tulikuwa tuko katika ni mjini, ilikuwa ni mjini, sio mashambani. Kwa hiyo watu wale walikuwa wanapita kwenda stendi Kwenda kupanda basi waelekee katika mkoa waliokuwa wanaenda. Walipofika wakamkuta mtoto kakaa hapo nje. Mtoto mwenyewe alikuwa ni mimi. Walinibeba wakaondoka na mimi. Wakaenda na mimi mpaka kwenye kituo cha basi, wakaingia na mimi kwenye basi. Kwa lugha nyepesi niseme nilikuwa naibiwa. Kwa hiyo shetani alikuwa ameyatengeneza hayo mazingira ili kuweza kuua kitu ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yangu. Lakini mimi wakati huo ni mtoto, sijui na sielewi chochote. Mama yuko ndani anafanya kazi zake nyumbani. Lakini bahati nzuri alipita mama mmoja ambaye ni rafiki yake na mama yangu, akaniona. Lakini anaona nimebebwa na watu ambaye hajawahi kuwaona pale nyumbani. Je, mama alikuwa anatoka dukani. Sasa ndio akakimbia. Alipoenda nyumbani akamuuliza mama, Helena yuko wapi? Kwa yuko nje anacheza na. Kaambia mbona nimeona watu wanambeba. Mama ndio ametoka mbio. Huyo mbio wanaelekea wapi? Wanaelekea stendi. Maanake nyumba yetu ilikuwa karibu na maeneo ya stendi. Mama yule alikimbia, mama yangu kwa maana kimbia kwenda, amefika stendi, anaingia basi akishuka, anaingia basi akishuka, anaingia basi akishuka, anatafutwa nani? Anatafutwa Helena, ameibiwa. Wakaenda akaingia kwenye basi linalokwenda mkoa fulani. Ndipo alipoingia kwenye basi lile, anakuta nimebebwa, nimekaa. Mimi mtoto sijui hili wala lile. Nimekaa pale kwenye kiti, kwenye paja la baba mmoja, amenibeba, amenipakata. Ndio mama alifika. Mama yangu alikuwa mjeuri sana. Na yani ujeuri wake wa kutulinda sisi. Kwa hiyo alienda tu akafika pale, manake wale hawajui kama yule ni mama yangu kwa sababu hawakuwa wamemuona. Kwa hiyo alienda tu pale, alienda kwap, akaninyakua kutoka kwenye mikono yake, akawaangalia mamangu huyo, akaondoka na mimi, akarudi na mimi nyumbani. Sasa tunaona hapo tayari Bwana ameweza kuniokoa mahali ambapo nilikuwa napotea. Na mahali nilikuwa napelekwa, najua nilikuwa napelekwa mahali ambapo lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ameweka ndani yangu lisingekaa likatimizwa kama. Kwa sababu shetani hawezi kutengeneza mbinu ya kukuharibu alafu akakupeleka mahali ambapo ni salama. Kwa hiyo tayari nilikuwa tayari alikuwa ameshaandaa ni wapi napelekwa. Aidha walikuwa wanaenda kuniuza sijui. Aidha walikuwa wananipeleka nyumbani kwao sijui. Kwa hiyo nakumbuka pia Yusufu ilivyokuwa. Lakini Yusufu tunaona jinsi ambavyo alivyouzwa, lakini akapelekwa kwa Farao. Akajikuta ameangukia mikononi mwa Potifa. Sasa mimi nikarudishwa nyumbani, nikakaa. Haya, tumeendelea, nimekuwa, nimeanza darasa la kwanza, nimeingia darasa la pili, ninasoma darasa la tatu, nimefika darasa la nne, nikaota ndoto. Hiyo ndoto ambayo niliota niko mahali ambapo kulikuwa na miti mingi sana. Na hiyo miti kulikuwa na mto. Mto ulikuwa ni mrefu sana na ulikuwa ni mpana mno, kwamba huwezi kuuvuka ule mto kwa miguu na ni lazima upite juu ya daraja. Na daraja ile iliyokuwa pale haikuwa daraja rasmi, kwa maana ni daraja kama daraja, lakini ulikuwa ni mti ambao ni kama vile mwanzo wa mto mpaka na kule mwisho wa mto. Sasa tufanye kwamba mwanzo wa mto kulikuwa na mti umesimama pale. Ule mti ukaangushwa, ndiposa ukafikia ukaanguka na kulala juu ya mto mpaka ukafikia na kule mwisho. Kwa hiyo ikafanyika kuwa daraja. Ndivyo ambavyo mti huo ulikuwa umelala. Na mti wenyewe ulikuwa sio mti mpana, ulikuwa mti mwembamba fulani hivi, ambapo ilikuwa kupita pale ilikuwa ni ngumu na hakuna mahali pa kujishika. Useme kwamba kuna kitu kimetengenezwa kwamba unaweza ukaenda ukajishika angalau upate balance ili uweze kupita, kulikuwa hakuna. Nikajikuta mimi Helena niko hapo, nimefikishwa hapo. Naambiwa sasa sauti inaniambia natakiwa nivuke ng'ambo, nifike ng'ambo ya pili. Nasema nitavukaje? Ule mti ukiukanyaga uko mviringo, unaona kabisa kwamba utaenda hivi utaanguka. Nitajishika na nini? Nitajizuia na nini? Hakuna cha kujishikilia. Lakini sauti inaniambia uvuke ufike ng'ambo. Nikaanza ile kwenda hivi, kwenda hivi, nikaenda yani hivyo pole pole, nafika njiani nataka kuanguka, lakini nilienda hivyo, nikaenda hivyo, nikaenda hivyo. Kwa neema yake Mungu nikavuka upande wa pili. Sasa hiyo ni ndoto nikiwa darasa la 4, ambapo mpaka leo hii niko ndani ya utumishi, haijakaa ikafutika na ile picha ipo ninayo. Sasa nikisema hivi nina maana kwamba inawezekana kuna kitu ambacho Bwana alisema na wewe ukiwa mtoto bado. Unaweza ukafikiri kwamba wito wako ulianza leo, ama wito wako ulianza mwaka jana, ama kuitwa kwako Mungu kusema na wewe labda ameanza kusema sasa, ama Bado unazidi kumsihi Mungu aseme na wewe, kumbe alishasema miaka fulani. Kwa hiyo mimi alisema na mimi nikiwa na darasa la 4, akinionyesha mapito yangu katika utumishi wangu mpaka nitakapofika ng'ambo ya pili. Kwa hiyo nilibahatika nikavuka nikafika ng'ambo ya pili nikaenda. Ile ndoto iliishia pale. Lakini pamoja na utoto wangu nikiwa darasa la 4, ile ndoto ilikuwa kama vile imegundishwa na gundi ndani ya ufahamu wangu na haikufutika. Niliendelea kusoma, niliendelea katika mazingira ya kuishi kama mtoto, kifamilia, kishule, nimeendelea hivyo. Nikafika wakati fulani nikawa naona kabisa kwamba kuna kitu nasikia Bwana anataka kufanya ndani yangu. Mimi nimezaliwa katika familia tulikuwa Wakatoliki. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunatumika katika madhabahu. Hapo ndipo Bwana alipokuwa ameanzia. Nikiwa mtoto, niko shuleni. Lakini tulikuwa tunatumika kwenye madhabahu kwenye kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa Altar Society, yani utumishi wa kwenye madhabahu. Lakini mimi nilikuwa sijui kwamba kwa nini Bwana alinipanda pale. Kwa hiyo katika kutumika pale kwenye madhabahu, kazi yetu kuu ilikuwa ni hii, kuipamba madhabahu. Tulikuwa na wamama fulani wa Goa, wale Wahindi wa Goa, ambao ndio hiyo Altar Society walikuwa wanaisimamia wao. Kwa hiyo sisi tulikuwa wasichana wadogo wadogo wengi kadhaa ambao ndio tulikuwa tunafanya na wao hiyo kazi. Kazi yetu kupamba madhabahu, kuhakikisha kwamba ile altare imekaa vizuri na maua na nini na kila kitu. So nilianza kutumika madhabahuni mimi nikiwa bado niko shuleni nasoma, lakini sikuwa najua. Ambapo ukija ukiangalia utakuta kuna mtu ambaye alikuwa anatumika kwenye altare ama huko kwenye madhabahu kama mtumishi wa madhabahu, kwa sababu katika Ukatoliki kuna vijana wadogo wanatumika kama watumishi wa madhabahu. Alafu mtu anakuwa haelewi kwa nini amewekwa katika madhabahu kutumika pale, kumbe ana wito wa kwenye madhabahu. Alafu kijana yule anakuja anakuwa mkubwa, kwa sababu yuko katika mazingira ambayo haelewi, anakuja kuwa mkubwa, anapotelea njiani. Lakini kumbe kuna mbinu ambayo inakuwa ilitengenezwa na shetani kwa ajili ya kuiharibu, kuua ile huduma ambayo Mungu aliweka ndani yake ama utumishi. Kwa hiyo niliendelea kutumika katika hiyo Altar Society. Nimeendelea vile siku moja, na nilikuwa mwaminifu. Nilikuwa mwaminifu kwenda kanisani. Hakuna kitu kilikuwa kinatupita kanisani. Kwanza mama yetu alikuwa mkali. Mama yetu alikuwa anahakikisha anatulea katika misingi ya kidini, kwamba sijui kuna novena, sijui kuna nini, kuna nini, njia ya msalaba nini, hakuna ibada tulikuwa tunakosa. Zote zile ambazo zinazotakiwa tulikuwa tunaenda. Tulikuwa wacha Mungu na nilikuwa natumika katika madhabahu. Siku moja tukiwa kanisani, ilikuwa ni novena, kulikuwa na ibada za novena. Wale ambao walishapita kwenye Katoliki wataelewa. Ilikuwa ni ibada ya novena. Sasa tuko kanisani, ilikuwa ni jioni. Nikashangaa, niko nimeinama hivi, watu walikuwa wanaomba, wana ibada inaendelea, lakini nikashangaa tu nimeinama. Nilivyoinama nikasikia kama nimechukuliwa. Na katika kuchukuliwa vile nikajikuta kama vile eti ndio nimekufa. Sipo sasa, ndio nimekufa. Alafu sasa naanza kuhangaika pale mahali niko, nimekufa lakini mimi nahangaika. Nasema sasa huku kaburini nitaendaje? Huku kaburini nitakaaje? Na watu watanichimbia shimo, wataniingiza kule. Nitatafuta wapi mwanga nikae nao pale kaburini nitakapokuwa kule kaburini, ili ile taa ama huo mwanga huo unanimulika. Nahangaika, nahangaika, nahangaika. Mara nikaona kweli sanduku limetengenezwa, nimekufa lakini najiona sanduku limetengenezwa, mimi sasa nimechukuliwa, nimewekwa ndani ya sanduku. Nikasema wakati kabla sijawekwa ndani ya sanduku, nikasema nikajifariji, nikasema nitachukua torch, nitaingia nayo pale kwenye kaburi, nitaiwasha ile torch, itaniwezesha mimi kuona. Sikuwa naelewa chochote wakati huu, nilikuwa natembea katika giza. Kwa hiyo mara ndo nikashangaa sanduku limeletwa, nikabebwa mimi nikaingizwa ndani ya lile sanduku, ndio napelekwa sasa makaburini kwenda kuzikwa. Nikawa najifariji, niko ndani ya sanduku najifariji, lakini sasa swali lilikuwa linakuja, tochi hiyo nilikuwa niitoe wapi na wakati nishawekwa ndani ya sanduku? Kumbe hiyo tochi sasa ni ile nuru ya Kristo Yesu ambayo sasa ilikuwa inatakiwa iniangazie kabla sijaingia kaburini. Kwa hiyo Bwana alikuwa anasema na mimi kwa lugha fulani ambayo nilikuwa sielewi. Nikaingizwa ndani ya sanduku na nikazikwa kikweli. Yaani kwenye ndoto sasa nikazikwa, na ndipo nilipoamka. Nikaona aha, kumbe hii ni ndoto, haikuwa kweli. Lakini kumbe kuna ujumbe ambaye Bwana alikuwa anasema na mimi. Na ujumbe huo ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 3 Anasema mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wakati huo nilikuwa sijui kama kuna kumwamini Yesu. Mimi nilijifariji kwa sababu nilikuwa mwenda kanisani mzuri, mshika ibada na taratibu zote za kanisani vizuri na nzuri zaidi. Niliona kwamba mimi nafaa sana kwa sababu natumika kwenye altari. Lakini anaendelea kusema mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa. Kwa hiyo mimi kumbe mpaka naingizwa ndani ya sanduku, ilikuwa historia yangu ilishaisha. Kwa maana kwamba hata hiyo tochi ambayo nilikuwa nasema nitaingia nayo kaburini, kwa maana kwamba nuru itanifuata kaburini niweze kukaa nayo, ilikuwa ni kujidanganya, najifariji kwa hewa ambaye hakuna kitu kama hicho. Anasema mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Mstari ambaye nilikuwa nataka kuukazia ni huu wa 19, ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Maisha yangu ya duniani, pamoja na kwamba ndio nilikuwa mtoto nasoma, lakini yalikuwa ni mabaya, maana yalikuwa hayana Yesu. Sio kwamba nilikuwa mtoto mbaya, hapana. Kama nilivyokueleza, nilikuwa ni mshika taratibu za kidini, lakini sikumjua Yesu. Nuru ambaye nilikuwa sasa nasema nitaichukua niingie nayo kaburini, ilikuwa haiwezi kunifata kaburini kulingana na hali ambayo niliyokuwa nayo, kwamba nimekufa katika dhambi. Na kwa sababu nimekufa katika dhambi, nuru isingewezekana kuingia kaburini kukaa na mimi. Kwa hiyo nikajikuta kwamba najifariji bila kitu, kwamba ilikuwa ni hewa. Kwa hiyo nilipoamka, ile ndoto ilinisumbua sana. Nakumbuka nilikuwa mdogo na haijafutika mpaka leo. Maana ule ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Bwana kwamba nuru imekuja ulimwenguni. Kwa hiyo wapaswa kuishika nuru, kuichukua nuru. Hiyo tochi ambayo unaosema utaiwasha ukiwa kaburini, ulishakufa. Ukishakufa hakuna nuru ikufuatayo huko shimoni. Kwa hiyo kabla haujaingia katika ufu, kabla hujakufa, unatakiwa kwanza umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili nuru yake ikuangazie. Ndiposa siku umelala, siku umeondoka duniani, utaondoka ukaione mwanga, ukaione ile nuru ambapo mimi nilidhani kwamba tochi itanisaidia kukaa nayo katika sanduku. Hali ya ujinga ambayo ndio watu wanadanganyika nayo hata leo, ya kwamba maisha mtu anayoishi ambayo hayana Yesu, anafikiria ya kwamba baada ya kifo chake hapa duniani, kwa maana baada ya kuondoka duniani, ataweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na nuru. Lakini nataka kusema na wewe kupitia hiki ya kwamba Yesu Kristo ndiye nuru, na unapashwa umpokee ukiwa hapa duniani ili uyaishi maisha ya nuruni. Ndiposa siku utaondoka hapa duniani, utafungua macho ukutane na nuru, hautakutana na giza. Mimi niliogopa giza mpaka natafuta nuru nikiwa nimekufa. Hautaweza kuitafuta nuru wakati umeshaondoka duniani. Ni kujidanganya, na hicho ndicho ambacho shetani anachotudanganya nacho, tukifikiria ya kwamba tuko salama na tukifa kuna kitu kinaweza kufanyika baada ya umauti wetu. Lakini niko hapa kukueleza kwamba tumepewa kuishi mara moja, na baada ya kuishi kwetu ni hukumu. Kwamba maisha yako yakishafutika katika ulimwengu huu, huna kitu chengine chochote ulichobakiza zaidi ya hukumu. Kwa hiyo huwezi, ndio maana Biblia inasema kwamba hauwezi kujitetea, hautakuwa na cha kujitetea, maana yale mambo uliokuwa ukiyafanya yatakuwa yanakuandama kwa sababu ulikufa kabla hujatubu. Kwa hiyo wacha ushuhuda huu uweze kukupa nafasi ya kutengeneza na Bwana, kwa sababu huko uendako hautakutana na nuru.
Hautakutana na nuru, hautakutana na chochote, hutakutana na mwanga, hutakutana na afueni, hutakutana na amani, hutakutana na furaha. Furaha yako uliokuwa unaiona hapa duniani ambaye ni ya kitambo tu, ambaye shetani alikutengenezea mazingira ya furaha fake kutokana na vitu viharibikavyo, ukafikiri kwamba ndio hali utakao kuwa nayo siku zote. Mkumbuke yule tajiri na Lazaro. Yule tajiri furaha aliyokuwa nayo hapa duniani alifikiri ataenda nayo, lakini ilipokoma, ndiposa Biblia inasema kwamba alianza kutafuta maji, maana hakupata pumziko. Akatafuta hata ndugu zake, akasema mimi niko huku sasa, lakini hata ndugu zangu sitaki hata mmoja aweze kufika huku. Kwa hiyo maisha yako yanatakiwa yawe kwenye nuru sasa. Huo ni ujumbe ambaye Bwana mimi aliuleta kwangu na mimi nauleta kwako. Aliuleta kwangu wakati mimi sijui chochote, wakati sielewi chochote, lakini nauleta kwako wakati sasa nimepokea ufahamu kwamba sasa nuru inaangaza kwangu, kwamba nuru ilikuja na nikaitambua na nikaipokea na sasa inaangaza kwangu. Nikitamani na wewe pia nuru ya Kristo Yesu iweze kuangaza kwako. Niliendelea na maisha yangu ya kusoma na sikusoma nikafika mbali. Hayo nitayaacha, nitakuja kuyaeleza wakati mwingine ili nisihame nikaenda kwenye mkondo mwingine. Nistiki katika kile ambacho ninachokizungumzia, mbinu za shetani kuharibu ama kuua utumishi wako, wito wako na huduma yako. Kila mwanadamu aliyezaliwa ana kusudi la Mungu la kufanya. Kwamba haujazaliwa hapa duniani ili uishi tu kwa sababu unataka kuishi, kwa sababu upo. Hapana. Haya mambo mengine ambayo tunaishi nayo ni kweli ni ya kwetu. Bwana ametukirimia ili tuweze kuishi, ametupatia ni ya maisha, lakini liko kusudi unalotakiwa kuliishi ukiwa hapa duniani. Na unatakiwa kuwa na ushirika na Mungu, unatakiwa kuwa na uishi katika mapenzi yake Mungu. Kwa hiyo niliendelea katika hali hiyo. Uzuri ni kwamba katika ule mto ambaye nilikuwa nauvuka, nilivuka. Katika kuvuka kwangu, sura ile ilikuwa inanionyesha mapito ya utumishi wangu hadi mwisho. Na nimeendelea kwa muda ama kwa kipindi fulani fulani, nyakati tofauti, nikiwa naonyeshwa masuala ya daraja. Siku moja nikaonyeshwa tena daraja, sio daraja, sielewi nitaieleza kwa namna gani, lakini ilionyeshwa ni ukuta mrefu. Ukuta ulikuwa mrefu, umepigwa pasi, yani pasi ya plasta, ambapo huwezi kushika hivi hata ukafanya hivi, huwezi kushika hivi hata ukafanya hivi na vidole vyako vikanasa. Lakini njia iliyokuwa hapo ilikuwa ni nyembamba, ambaye inazunguka kwenye ule ukuta. Ni ukuta kama vile umejengwa, ni mrefu na njia ni nyembamba, hata futi 2 ni kubwa, kama futi 1 ya kutosha kuweka mguu peke yake, lakini inapita ikizunguka ule mkuta. Na baada ya hiyo njia ni bonde, ya kwamba katika njia hiyo ukifanikiwa kupita hapo ukavuka salama, umepona, na ukishindwa unadondoka chini. Niliangalia ile shimo ambayo lilikuwa hapo, lilikuwa halionekani mwisho wake, lilikuwa ni refu, halionekani mwisho wake. Nikaona niko na mama mmoja ambaye tulikuwa wawili, tukapewa sasa kazi ya kupita mahali hapa. Nikaangalia nikasema, hapa napitaje? Naendaje hapa? Ukuta najaribu kuushika, naona siwezi, ukuta unateleza kwenye mikono yangu. Najaribu hata nishike mahali upande huu, hakuna, nashika hewa, ambapo nikiegemea sana upande huu nitaanguka kule shimoni. Kwa hiyo nilikuwa mahali ambapo siwezi kujibalance, siwezi kujishika na kitu chochote. Na lakini cha ajabu, katika hali hiyo hiyo niliweza kutembea japo kwa ugumu. Nikatembea, ukuta ulikuwa mrefu, una kona, umepinda mara kadhaa, lakini nilitokea upande ule wa kwanza, nikaenda nikaenda, yule mama mwenzangu alishindwa, mimi nikaenda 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 hivyo hivyo. Nikifika mahali nikiona nashindwa, nasimama, nakuta kama vile nakusanya nguvu, naenda tena naenda tena naenda tena mpaka mwisho, nikafika mwisho. Hilo ni ono la pili ambalo nilionyeshwa, ni jinsi gani ambavyo njia yangu ya utumishi itakavyokuwa. Sasa unawezekana wewe kuna jinsi ambavyo Bwana alikuita. Sikiliza nikueleze. Usije ukamuona mtu mwingine anayapita aina fulani ya maisha, ama ukaona mtumishi fulani ana pito la aina fulani katika maisha yake, Ukafikiri kila mtumishi anatakiwa kuwa hivyo. Niko hapa kukuambia ni hapana. Ndio maana nakupa hivi vipengele vidogo vidogo ili viweze kukupa ufahamu, na yamkini kuna namna ambaye Mungu alishawahi kusema na wewe pia na alishakuonyesha, kwa sababu Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo mimi alianza kunipeleka hatua kwa hatua, akinionyesha zile njia nitakazokuwa napita. Kwa hiyo nikajikuta napita katika ugumu, lakini salama nilifika mwisho. Na nilipoamka nikajikuta nimefika mwisho, nikasema Mungu nakushukuru, maana pamoja na huu ugumu ni pito langu ambalo umeniwekea, lakini mwisho utanifikisha. Nikajikuta katika utumishi sasa. Aina ya utumishi ambao nimekuwa natumika nao ni utumishi ambao unaashiria yale ambayo nilikuwa nikionyeshwa. Nikiikumbuka siku ambayo wakati fulani sasa ambayo sasa Bwana alikuja kwa masikio yangu nikiwa naenda kulala usiku, ilikuwa kwenye saa 6 usiku, akasema sasa nataka uoanishe hayo mambo mawili niliyokuonyesha na ili neno ambalo alisema kwa masikio nilimsikia. Akasema, Hellen aliniita akasema, ninakwenda kufanya vitu kupitia wewe ambapo wenye masikio yao wakisikia masikio yatawasha, na wale watakaoona kwa macho, macho yao hayataamini. Sasa Mungu anasema anakwenda kufanya vitu vikubwa kupitia mimi, na huku ananionyesha ugumu nitakaopitia. Yaani ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Yaani kwamba maneno yake na anayonionyesha yanajicontradict, yanapingana. Kwa hiyo najikuta kwamba hapa naambiwa Bwana anakwenda kufanya kitu kikubwa. Na inawezekana wewe unayenitazama kuna siku uliisikia sauti kupitia Bwana kusema nao, ama kuna siku ulimsikia mtumishi fulani akisema na wewe, yamkini Bwana alimtuma aseme na wewe, na ulipopokea ujumbe ule ukasema sasa Mungu anakwenda kuniinua mimi, nakwenda kuwa mtumishi mkubwa, na ukaanza kupandisha mabega kabla hata hujaanza utumishi. Na yamkini ulikuwa ndani ya kanisa kama mtoto mzuri, muumini mzuri, ukitunzwa, ukichungwa na mchungaji wako, lakini tangu siku uliposikia habari hiyo, uliposikia neno hilo, ukabadilika, ukaona na wewe ni mtumishi mkubwa. Yamkini alikwambia wewe mtumishi wa maana sasa hivi kuna watumishi wa kimataifa. Wewe ukasikia kwamba katika ukubwa huu mimi nitakuwa mtumishi wa kimataifa. Ukaanza kuyatengeneza mazingira fulani fulani ndani yako ama juu ya maisha yako, kwa sababu ukifikiri unaelekea ama kuchuchumilia yale ambayo uliyasikia Bwana akisema. Nataka kukuambia ngojea, subiri, uwe na saburi. Yale ambayo alisema na mimi yalikuwa yanajicontradict na yale alikuwa akinionyesha. Ni maono kadha wa kadha mengi ambayo yalikuwa yananionyesha nikiwa napita mahali ambapo ni pagumu, hapapitiki. Lakini anaposema yeye kwa sauti yake, anaongea maneno ambayo ukiinuka nayo hapo unaweza ukasikia umefura kwamba wewe ni mtumishi mkubwa. Unaweza ukaona kwamba sasa mbawa zinapanda kwako, nataka kuruka. Lakini nataka kusema na wewe neno moja: subiri, uwe na saburi, ujifunze, uweze kumwelewa Mungu katika yale anayoyasema kwako na yale aliyokuonyesha. Siku moja nikajikuta nimelala. Ikiwa nimelala, nikakuta nimechukuliwa tena. Katika kuchukuliwa kwangu, nikajikuta niko mahali barabarani. Bwana ananionyesha, anaendelea kunionyesha utumishi wangu, huduma aliyoniitia, wito wangu. Nikajikuta niko barabarani. Huo ulikuwa ni wakati wa majira ya jioni. Nakumbuka tunaishi katika nyakati za mwisho. Haya ni majira ya jioni. Kwa hiyo Bwana alikuwa anasema na mimi kuhusu majira na nyakati. Nikajikuta nimesimama mahali barabarani. Na hapo mahali nimesimama ni mahali ninapafahamu kwa sababu nilionyeshwa kwenye mtaa tuliokuwa tunaishi. Nimesimama barabarani kwenye mahali palikuwa na keep left. Tulikuwa tunapaita keep left, lakini ilikuwa ni cross road, ni barabara, makutano ya barabara. Barabara ambayo ilikuwa imeweka msalaba inayokwenda hivi, inatoka huku inaenda hivi na inatoka huku inaenda hivi, kwa hiyo inaweka cross. Nikajikuta nimesimama pembeni pale. Ni jioni, giza linaenda kuingia.
Ilikuwa ni majira yanafika kama saa 1 kasoro hivi, ama saa 1 kasoro, yes. Nikiwa nimesimama pale kama vile nasubiri magari yapite niweze kuvuka, lakini hakukuwa na gari iliyokuwa inapita. Kitu gani kilinisimamisha pale? Milio ya bunduki, milio ya risasi. Nikawa nasikia milio ya bunduki, milio ya risasi inapigwa. Sasa mimi nauliza, najiuliza mwenyewe, nimesimama peke yangu na hakuna watu pale. Mlio huu unalilia wapi? Na usikie unalia upande huu. Alafu ghafla nikaanza kuona magari ya kama vile yanafukuzwa, yanakimbizwa. Wanatoka huko magari na watu wanaanza kutokea huko sasa, wanakimbia wakiwa wanaelekea upande huu. Mimi nimesimama najiuliza kuna nini? Sipati mtu anayenijibu swali lolote. Najiuliza kuna nini? Sipati. Risasi zinapigwa, zinapigwa, zinapigwa. Watu ni kama vile kulikuwa na kitu fulani mahali fulani. Kwa hiyo wale watu, ama bomu limeangushwa mahali, watu wakatawanywa. Kwa hiyo kila mmoja anakimbia, anatafuta usalama wake. Sauti nikaisikia inasema na mimi, inaniambia rudi nyumbani, rudi nyumbani. Nikatoka pale nikageuka, nikakimbia. Ilikuwa ni karibu na nyumbani, katika mtaa ambao tulikuwa tunaishi. Nikakimbia, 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 nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani, nafika pale mlangoni, nataka kuingia nyumbani, nikamkuta mama alikuwa anatandika kitanda. Ananiambia umekuja kufanya nini? Nikamwambia nimekuja kule kuna sijui ni vita sijui ni nini, mimi nimeambiwa nirudi nyumbani. Akanambia sikiliza, na kuagiza nenda kwenye ile bucha. Akanielekeza, ni mahali napafahamu sasa, ananielekeza kwa yule mzee fulani, jina lake akanitajia. Ukifika pale mwambie wewe ni mtoto wa fulani, alafu atakuelekeza nini cha kufanya, wapi pa kwenda na jinsi gani ya kwenda. Huyo tena mbio, nikatoka nikarudi pale pale nilipokuwa nimesimama. Sasa hiyo ndio sasa imekuwa kama vile vita imechangamka. Imechangamka. Nikasubiri nikapata mwanya, nikavuka barabara. Huyo nikakimbia, nilikuwa nafahamu ile duka mahali lipo. Nikakimbia kwenye ile duka nikaingia pale ndani. Nilipoingia pale ndani nikamkuta yule baba niliyetuma kwake amekaa kwenye kiti na baba mwingine wanazungumza. Akaniuliza wewe ni nani, unataka nini? Na hema. Nikamwambia nimeambiwa nije ukanielekeze nini cha kufanya, ukanielekeze wapi nikajifiche kwa sababu ya vita. We mtoto wa nani? Nikaeleza. Akanambia, akaenda sasa kwenye ukuta. Pale kwenye ukuta kulikuwa ni kama vile ni ukuta, lakini kulikuwa kama kuna picha, kama sio picha, vitu vimebandikwa hapo. Ndiposa akaenda kama pazia fulani, akafungua pazia moja. Kulikuwa na tundu. Kulikuwa na tundu la square kwenye hiyo hapo mahali. Tundu la square lenye kama futi 1 kwa 1. Ndio tundu hilo lilikuwa na upana huo. Akanambia ingia huku, wenzako wako kule ndani. Sasa nikamuuliza, mimi naingiaje huku? Mbona mimi mkubwa mnene na hili tundu ni dogo na penye? Akanambia ingia, watu unasikia hizo vita, ingia. Sasa nikasema naingiaje? Mimi siwezi, mali kwenyewe natakiwa nitambae kama nyoka, naendaje? Akanambia kama huwezi kuingia hapa, kafungwa mahali pengine saizi hiyo hiyo, lakini ni mduara. Akanambia matundu ni haya mawili, uingie huku ama uingie huku. Sasa mimi nikasema, nikasikia kama najitia nguvu na kujitia moyo. Nikasema nitaingia, kama ni kutambaa nitatambaa, atakayekuja nyuma yangu nikikwama katikati atanisukuma. Nikafanya maamuzi, nikatumbukia kwenye lile tundu, nikaanza kwenda, nikaenda, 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 lakini sikukwama, ila nikajikuta sasa nimeenda mpaka mwisho, nikatokea upande wa pili. Nilipofika upande wa pili nilikuta kuna watu wamevaa nguo nyeupe. Yaani kwanza ni ile hali ya hewa niliyoikuta pale ni tofauti na ile hali ya hewa niliyoiacha huku nyuma. Aina ya watu ndio wakuta pale ni tofauti na aina ya watu ndio wakuta huku. Aina ya utofauti ilikuwa inatokana na nini? Utofauti ulikuwa unatokana na ile amani niliyoikuta iko kule ndani. Wale watu walikuwa wamekaa katika utulivu fulani, kama vile hawana wasiwasi, hakuna kitu kinawabugudha bugudhi, wako kama vile wamerelax. Mimi nikawauliza, nyinyi sasa amsikii hizo risasi zinalia kule nje? Wananiuliza risasi gani? Hamuoni kuna vita kule nje? Wananiuliza wapi? Sasa nikaona naongea na watu wa aina nyingine, siwaelewi.
Wanasema sisi kwa hakuna vita. Wakiwa wanafanya shughuli zao katika utulivu, mwendo wao ulikuwa umetulia, ni mpole, kila mmoja, yani kila mmoja ukimwangalia unamtamani. Natamani kile kilichoko ndani yako. Mimi huku nimetoka nimekimbia na mahangaiko na jasho, yani mpaka ile ku struggle kuvuka katika lile shimo, nilikuwa katika hali ambayo ya kuchoka. Naingia pale najiona kwamba sifanani na wao. Nikaamka. Nilivyoamka nikasema ni nini hii? Ni kitu gani hiki? Sasa nikainuka mimi nikaenda kujisaidia, nikarudi kuja kulala. Nilivyorudi tena nikakuta naunganishiwa pale pale nilikoachiwa. Lakini pale nilikoachiwa sasa nikajikuta nimetoka kule ndani sasa. Nikajikuta niko kwenye ukumbi. Ukumbi kama kanisa, kama holi. Tuko na watumishi wengine, ninawafahamu wengine, wengine siwafahamu. Tuko pale. Na tuko pale kama vile twafanya kazi lakini hatufanyi kazi. Kama tuko busy lakini haijulikani tunafanya nini. Lakini tuko pale na ni watumishi wa Mungu. Ghafla nikaona kundi la watu linakuja, lakini baba mmoja alikuwa amesimama hapo katikati yao, amevaa suti ya zambarau. Yani sio mtu, yani naomba nisimdescribe, lakini alikuwa ni Bwana. Wamekuja, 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 anatembea majestically. Anatembea mwendo wa mamlaka, anatembea mwendo ambao ni wa umiliki, kama mmiliki. Amekuja mara ghafla, tukaambiwa nyote, tukawekewa benchi, tukaambiwa hapo kaeni hapo, Bwana anakuja. Tukawa tumejipanga pale, tumekaa. Mimi sasa kama vile sielewi nini kinaendelea. Tumekaa pale, wakaja, wakaja, wakaja. Tumepangwa foleni kama vile tunatakiwa kusomwa namba. Walivyokuja wakafika pale, wamesimama, wakasimama usawa wangu. Mahali nilikuwa nimekaa kwenye kona, kwenye benchi, wakatembea, wakatembea, wakafika pale mahali nimekaa, wakasimamia hapo. Wakiwa wanaelekea huko mbele. Walikosimamia pale, akanigeukia, akanipoint, akaniambia simama. Nimekuita. Wewe ndio utakayesimamia harusi ya mtoto wangu. Nikamuuliza mtoto wako yupi? Akanambia wa mkono wangu wa kuume. Mkono wako wa kuume. Harusi inafanyika. Kabla sijamuuliza harusi inafanyikia wapi, nikamuuliza mbona mimi sina mavazi ya harusi? Akanambia utatengenezewa. Harusi inafanyikia wapi? Akanambia kule ndani utaelekezwa. Sasa mahali anaponielekeza ananyoshea kidole ni mahali ambapo kulikuwa na lile tundu ambalo nilipenya kama nyoka iwe kwa kutambaa. Nikasema kule naenda kupenya tena. Sasa ghafla wakati alivyoonyesha tu pale, nikamuona na yule baba akiwa nao, yule ambaye ndio alionionyesha kupenya pale. Nikasema pale nitapita tena pale. Ndio yule baba akasema, mimi nikasema mbona pale ni padogo, nitapitaje pale? Ndio yule baba akajibu sasa, yule ambaye alinionyesha njia ya kupita akasema hautavuka pale, hautapita kwenye ile njia. Nikasema nitapita wapi? Ghafla nikaona kuna vile wanawekewa watu, wanazungushiwa wagonjwa hospitali, vina pazia za green, wakati daktari labda anamhudumia mgonjwa ama vipi, wanazungushia pale. Nikaona imesimama pale mbele, iko kule mbele kwenye ukuta. Yule baba akasema hautapita pale ulikopita. Nikamuuliza nitapita wapi sasa? Ndio akaenda mpaka pale, akafanya tu kama anafungua ile pazia, ilitokea mlango mpana mpana kama wa futi kadhaa, futi kama 6 hapo. Akanambia utapita hapa sasa. Nikamwambia kwa nini uliniruhusu nikapita pale pagumu, nikapata shida yote ile? Akanambia ilikuwa sharti upite pale ndipo uweze kuthibitika, pite hapa. Basi nikabaki usu nimenyamaza. Na alivyosema vile Bwana, waliondoka wakaenda. Mimi nilivyobaki pale, ghafla nikajikuta nimeshavishwa vazi la harusi. Ndipo yule baba sasa aliyenionyesha tundu la kupita akanambia twende nikupeleke. Ndio akaondoka na mimi, tukaenda, tukaenda, tukaenda. Kweli akafungua ule mlango, Kutoka yani kupakana ukuta ule katika ule mlango huku tulikokuwa na kule tulikokuwa tunaingia. Nilishangaa nilivyovuka tu ule mlango, nikashangaa ilikuwa ni kama ndege nyeupe na watu wako kule ndani wamevaa mavazi meupe. Ile hali niliyoiona kule ndani ilikuwa imebeba na imejaa utukufu, na nikaona lile kundi na Bwana walilokuwa wanapita wako kule mbele high table wamekaa. Yale mabawa ya ndege, viti vilikuwa vimejaa ndege, aeroplane, sio ndege wa kuruka wa wanyama. Yale mabawa ya ndege yalikuwa ni maeneo ya watu kukaa. Wamekaa hapo watu wote, yani kulikuwa kama na ushwari fulani. Lakini kule mbele kulikuwa kuna kiti kimoja kilikuwa hakina mtu. Mimi nilikuwa na tabia kikawaida ya kitabia, nilikuwa na tabia nikifika mahali nikiona watu wamekaa, napenda kutafuta mahali nyuma nikae. Sasa nikawa nimeanza kuangalia huku kuangalia huku, naona watu wamekaa, natafuta kiti. Sauti ikatoka kwa Bwana akasema, mlete huku mbele, mlete huku mbele. Yule baba akanishika mkono, pa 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 pa, akanipeleka paka pale mbele. Malaika aliinuka pale, kile kiti kilifanya kuvutwa tu hivi, nikakaa nikarudishiwa. Nilivyokaa tu ile ndege ilipaa. Bwana anasema na mimi tena kwa mara nyingine juu ya utumishi wangu, nyakati, majira ya utumishi wangu. Kumbuka Bwana alianza kunionyesha habari za utumishi wangu nikiwa niko darasa la 4. Sasa hiyo sasa niko sasa na kuolewa, nimeolewa na kuzaa nimezaa. Bwana anaendelea kusema na mimi kuhusu nini? Utumishi wangu. Lakini na hapo bado nimeshaokoka, niko kwenye makanisa, yani ndani ya kanisa natumika huko na kuabudu kama kawaida. Lakini Bwana bado anasema katika kile ambacho ameniitia kufanya. Anasema na mimi habari za nyakati, wakati, kipindi ambacho nitakachokuwa natumika. Kwa hiyo nimeenda, ndege ile iliruka ikaenda, nikaamka. Nikasema ni nini hii? Nikakaa. Ikafika wakati niko kwenye biashara, wakati nafanya biashara zangu. Ikafika wakati niko busy na biashara, Bwana anaendelea kusema na mimi. Nikashangaa, nimejiona niko kwenye eneo langu la kazi. Mimi ni fundi cherehani na shona. Niko na nilikuwa na duka la kushona. Kwa hiyo nikajikuta niko kwenye eneo langu la kazi. Nakata nguo na shona, niko na mafundi wangu pale. Niko na mama mmoja ambaye naye ameokoka, mimi nimeokoka. Wakati huo nilikuwa niko na saluni na nimeokoka. Ndani saluni iko, msusi yupo anafanya hiyo kazi, na huyo mama anasukwa ni rafiki yangu na ni mtumishi wa Mungu. Yuko ndani anasukwa. Nikiwa pale tunaendelea, tunapiga story na yale anaendelea kule anasukwa na mimi huko naendelea. Nilisikia tu kama baragumu, tarumbeta, si tarumbeta, sijui ni nini, imepigwa mara moja, ikawa kama mji umetaharuki. Tuko ndani hatuoni, lakini tunasikia kama kuna vitu ambavyo sio vya kawaida vinaendelea kule nje. Mimi nikapuuza. Wakati naendelea, yule mama akaniuliza, ni nini hiyo imepigwa? Kasa sijui. Kutoka, ngoja nitoke nikachungulie. Nilivyotoka kuchungulia, naona watu wamesimama wanatazama juu. Kuangalia naona kama parachuti. Parachuti zinashukaga chini wakitoka kule juu, lakini naona kama vile ni parachuti zinapanda. Naona kama vile watu ni chwap chwap chwap. Naonyeshwa unyakuo. Bwana ananionyesha mazingira niliyo nayo, jinsi nitakavyoachwa. Watu wanapanda, watu wanashuka. Nikarudi ndani nikamwambia yule mama, ni unyakuo, watu wanaenda. Yule mama aliacha kusuka. Tukatoka nje, tuwasimama tuangalie. Sasa anasema mbona sisi hatuendi? Mbona mimi siendi? Mbona hivi? Mbona hivi? Watu, mji umetaharuki, ni kama vile hakuna mtu anajua nini kinaendelea. Maana watu wameenda. Wingu lilikuwa limebadilika. Ghafla nikaona kama sumaku fulani imenivuta kap, ikanikamata, ikaanza kunipeleka. Nikasema wow, ni unyakuo, naenda. Nikaenda we, fika katikati ile sumaku ikaniachia, nikarudi chini du, nikabaki. Bwana akawa anasema na mimi yale yanayonizuilia. Na mimi nilikuwa nafanya biashara, Na Bwana najua kabisa kwamba ameniita, natakiwa kumtumikia, lakini bado naendelea na mambo yangu. Alafu mbaya zaidi, nafanya biashara isiyo halali mbele zake. Kwa hiyo Bwana anajitengenezea mazingira ya kunionyesha ya kwamba siko sawa na siku ya mwisho nitabaki. Nilivyobaki pale, jioni ikawa imefika, giza limeingia. Ile yani ile scene, ile hali ikawa imeisha, kwa maana kanisa limeenda. Mimi nimebaki. Nilibaki na huzuni, nilibaki na masononeko, sijui niseme nini. Ghafla ile jioni ambayo ilikuwa inaonekana ni jioni ikageuka kuwa giza jeusi ti ti ti, kwamba huwezi tena kuona, huoni chochote. Nikasema sasa mimi naenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Hata kazi niliokuwa nikifanya nikawa siwezi tena kuona hata lile jengo. Niko nje ya jengo la eneo langu la kazi, lakini nakuwa siwezi tena kuiona. Nikasema ngoja niende kule chini kwa majirani zangu wengine, kulikuwa na ngazi ya kushuka chini na kulikuwa na maduka mengine huko chini. Niende nikaone wale wakoje, angalau nione kama naweza kupata faraja, maana hali sasa najua nimebaki na sasa naenda kufanyaje? Nitakuwa nikashuka chini. Nilivyoshuka chini nakuta wale wote nilikuwa nikiwategemea wako wanakunywa chang'aa, piwa, wanakunywa pombe zile za kienyeji. Watu wamekuwa kituko, watu wamekuwa kitu cha ajabu. Mazingira waliokuwa wanaishi ni mabaya, hakuna kitu kilikuwa kinaendelea tena. Bado sikuelewa na sikusikia. Na pamoja na kwamba yote hayo yalikuwa yanaonyeshwa, sikuwa najua kwamba Mungu anasema nini na mimi. Siku moja akaja mtumishi mmoja, nikaenda kwenye mkutano wake. Nilipoenda kwenye mkutano wake, akanitaja natakiwa kumtumikia Mungu na natakiwa kwenda chuo. Nikasema mimi hapana, mimi niko busy sana na kazi zangu, siwezi. Nikabisha bisha, nikabisha bisha, lakini mwisho nikajikuta nimeenda. Lakini ninachotaka kuelezea hapa sio habari za chuo, ni habari ya kile kilinitokea nikiwa ndani ya chuo. Siku hiyo tukawa tumepewa kama wanafunzi kwamba tufanye ibada kesho yake asubuhi. Alikuja mkurugenzi wa chuo asubuhi tukaanza ibada. Wakati ibada inaanza tu nikachukuliwa tena. Nilivyochukuliwa tena katika roho, ndipo nilipoona nimechukuliwa nikapelekwa tena kwenye ukumbi fulani. Huo ukumbi ni mkubwa kiasi fulani. Nikajikuta pale, ndipo sasa Bwana anaonyesha sasa jinsi gani anafanya kwangu. Akanipeleka kwenye ule ukumbi, na alivyonipeleka kwenye ule ukumbi niliwaona malaika wawili wanakuja. Walivyokuja, mmoja alisimama upande huu, mmoja alisimama upande huu. Walikuwa na signal zao walizokuwa wanaambiana, walikuwa na ishara zao walizokuwa wanaelezana. Ndiposa yule mmoja alifungua kibao hichi kitabu moyo. Moyo ulifunguliwa kama kitabu hivi, ukawekwa wazi. Kichwa kikafunguliwa kama bakuli hivi, kikawekwa wazi hivi. Kichwa yangu ikawekwa wazi. Wakatoa uchafu, wakatoa uchafu. Makorokoro yote ambayo yalikuwa fikra, fahamu, elimu potofu na mambo mengine yote, mawazo mabaya mengine yote yaliyokuwa yamejaa ndani yangu yakatolewa, na yaliyokuwa yamejaa ndani ya moyo wangu yakatolewa. Na yalivyotolewa, walifunga moyo, funga kichwa, wakanivua utu wa kale. Walipovua utu wa kale wakauweka pale pembeni. Kwa hiyo nilijiona mara mbili, nikajiona Hellen yuko pale na nikajiona Hellen yuko hapa. Malaika wamesimama na mimi hapa, lakini nikaiona overall niliyokuwa nimevuliwa kama vazi yuko pale, ambaye ni Hellen wa kale. Baadaye ndipo waliponichukua sasa, wakanipeleka kwenye kiti cha enzi. Njia ambayo tulikuwa tunaenda nayo ilikuwa imepanda, inaenda ikiwa inapanda kwenda juu, tunatoka chini. Malaika mmoja amenishika huku, mmoja amenishika huku, wananipeleka. Pembeni niliona watu, mimi niliona ni watu, lakini baadaye nilikuja kuelewa kwamba si watu wale, walikuwa ni malaika. Walikuwa wamesimama kwa huzuni, wamesimama wamejishika tama, wengine wananiangalia, wengine wako hivi, wengine kama wananihurumia, kama wananisikitikia, kama vile wanatamani kunisaidia. Lakini wale malaika wawili wamenishika wakaenda na mimi. Nguvu, spidi walikuwa wanaenda nayo ilikuwa ni ngumu, siwezi kwenda. Kwa hiyo nikabaki nikajiachilia sasa. Pale ni kama vile naonyeshwa kwamba nimekubali, nimesarenda.
Wakaniburuza, wakaniburuza. Kama vile niliwaambia, nibebeni mnavyoweza, nipelekeni mnakotaka, fanyeni kile mnachoona ni sawa, mimi niko tayari. Wakaniburuza, wakanipeleka. Nilijikuta nimesimama kwenye kiti cha enzi. Nilimuona Bwana amesimama mbele yangu na alinikagua, na alivyonikagua niligeuzwa kwa nyuma, nikakaguliwa tena. Malaika wale walikuwa wanafanya ishara, nikiwa na macho nyuma yangu naona yale ambayo yanafanyika kwa huku nyuma. Bwana akinikagua na kunithibitisha, ndipo wakanigeuza tena. Yaani ilikuwa kama vile kuna mashini tu inafanya trrr, unageuka. Nikageuka. Lugha ya mbinguni nikawa nawaelewa wanasema nini, japo walikuwa hawasemi Kiswahili, walikuwa hawasemi Kizungu, lakini ile lugha nilikuwa naielewa waliokuwa wakiizungumza. Ilikuwa kama imekuwa connected ndani yangu, kama vile nimewekewa masikio yale ya wale wa viziwi wanaosikia kwa hivyo, kwa namna. Kwa hiyo nikajikuta kwamba niko pale mbele, ndiposa Bwana alipoanza kunipa agizo. Unaziona hizo process ambazo Bwana alikuwa anaenda nazo, zilikuwa zimebeba hatua fulani fulani katika maisha yangu. Nimefika pale, nimesimama pale, Bwana akaanza sasa kunipa maagizo. Akasema, nimekuita kurudisha kanisa langu kwenye nafasi yake. Kanisa limeacha nafasi yake. Train inaendeshwa nje ya rail na mabehewa yanaanguka. Kwa hiyo nimekuita urudishe kanisa kwenye nafasi. Lifundishe kanisa utakatifu na ibada katika roho na kweli, sawasawa na Yohana Mtakatifu kama Bwana alivyosema na yule mwanamke Msamaria. Unaweza kuona jinsi mwanamke Msamaria alivyokuwa anang'ang'ana na ibada zao za desturi, kama jinsi ambavyo mtu unaweza ukawa unang'ang'ana na mambo, kushikilia mambo ambayo yanasimama kama kizuizi. Mwanamke yule Msamaria aliendelea kung'ang'ana na vitu ambavyo vilikuwa ndivyo vizuizi, kwa sababu mpaka hata Israeli wamemkataa Masihi ni kwa sababu ya sheria, kwa sababu ya kile ambacho walikuwa wanakifahamu. Kwa hiyo wakashindwa kujua majira, wakashindwa kuelewa nyakati, wakashindwa kuelewa nini ambacho kinafanywa sasa. Wakabakia kustick katika yale ambayo walikuwa wanayajua, ambayo ni kweli ilikuwa ni sawa, ni sahihi, lakini walitakiwa kumpokea Mwokozi. Basi imefika wakati Bwana anasema, lifundishe kanisa langu utakatifu, fundisha kanisa langu ibada katika roho na kweli. Nikasema aha, na ukaliandae kanisa langu kwa unyakuo, ukaliandae kanisa langu kwa unyakuo. Nikabaki kusema pale kwanza kabla hata nikasikia tu sauti nasema piga magoti. Yani nilielewa anasema nini, pamoja na kwamba alikuwa asemi Kiswahili, lakini mimi nilimuelewa na nilimsikia akisema piga magoti. Na mimi sikupiga magoti, bali nilishangaa kama vile tu kuna kamba ilivuta tu vap, nikajikuta nimepiga magoti chini. Alifanya tu mkono hivi. Yani pale ni order, yani kila malaika wanajua nini anatakiwa kufanya, saa ngapi, wakati gani. Kila kitu kinaenda, ile system inaenda kwa order. Kwa order. Akafanya tu mkono, yani alifanya tu mkono hivi, chupa mafuta ikaletwa. Tayari ishafikishwa hapo, ikapokelewa. Nilimiminiwa mafuta pale. Mafuta. Sasa mimi nikawa nalia, nasema mimi nitaweza, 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 nitaweza. Nimebaki tu nalia hivyo, nitaweza, nitaweza. Ndiposa nikaambiwa, angalia malaika watakaotumika pamoja nawe. Kuangalia upande huo. Sasa nikasema hizi sura si ni wale niliwaona kule wakati naburuzwa naletwa kutoka katika nilipovuliwa ukale wangu na kuja katika meza ya Bwana, madhabahuni pa Bwana. Kasema si hao watu niliwaona kule. Kasema ni wakina, kasema ni malaika ambao niwaweka kwa ajili yako, watatumika katika utumishi niliokuita. Aha. Alivyokuwa anasema vile, akasema wako watakao, kabla ya hapo kwanza akawa alivyo, kabla hajamiminia mafuta akafanya tena mkono hivi, ililetwa Biblia kwanza.
Nimeruka hapo kidogo. Ililetwa Biblia kwanza, ndiposa akanikabidhi ile Biblia, akanipa, akaniambia, akanipa maagizo. Na yale maagizo kutoka kwenye Biblia ndio yale ambayo nimesema na wewe na mengineyo mengi. Najaribu kusema tu yale machache ambayo alikuwa ameyasema yenye kuleta point na maana. Mengine nikawa nimeandika yote, baada ya kutoka hapo niliandika yote kwenye daftari. Kwa hiyo sasa alipomaliza kusema vile, ndipo alipofanya mafuta yakaletwa. Nikamiminiwa mafuta. Yaani chupa ya mafuta nilioshwa na mafuta. Hicho ndicho ambacho naweza kusema. Nikamiminiwa yale mafuta. Ilikuwa ni chupa kama ya lita nzima hapo, na yakamiminwa. Nikajikuta baada ya kumiminiwa yale mafuta, nilisikia kama mwili mzima umevunjwa vunjwa, umepondeka pondekwa. Yaani kama vile mtu amechukua kinu akaliweka ndani ya kinu akaanza kutwanga, akatwanga, akatwanga, akatanga. Nikawa nyanga nyanga. Nikajikuta kwamba niko sasa hapo, najikuta kama vile siwezi. Naanza kulia, nasema ole wangu nisipofanya, ole wangu nisipofanya, ole wangu nisipofanya. Ule mzigo wa lile kusudi ambalo Bwana alikuwa ndio ameliandaa kwa ajili yangu mimi katika utumishi, nilisikia kama vile umeingizwa ndani yangu, puf, nikaumeza. Ndiposa nilianza kusikia mzigo, mzigo mzito kwa ajili ya watu kuokoka, kwa ajili ya watu kuishi maisha matakatifu. Ndipo nikajikuta kwamba siwezi kusimama, nikajikuta nimeanguka. Kumbe katika ulimwengu wa damu na nyama ndio pia alikuwa akitendeka. Nilijikuta niko chini pale nalia, makamasi yametoka. Yaani pale chini palikuwa pameloa na watu wako ibada. Kuanzia saa 2 asubuhi tulivyoanza ibada, nilichukuliwa kwenye saa 2:30, kwa sababu tulivyoingia kwenye ibada saa 2 tuliambiwa tuimbe tenzi. Wakati tunaimba ile tenzi, mimi nikachukuliwa nikiwa katikati ya tenzi. Kwa hiyo yaliyoendelea mimi sikujua. Kwa hiyo pale ninajisikia kama vile nimepondwa pondwa, najikuta sasa narudishwa duniani ni saa 8 mchana. Yale yote yaliyokuwa yanaendelea pale, kwanza kabla ya hapo, kabla sijarudishwa, baada ya kupewa yale maagizo yote na kila kitu, ule mzigo sasa ndio ukawa umepandwa ndani yangu. Ndipo dai kusema kwamba alivyosema malaika watakuwepo kwa ajili yako, kwa ajili ya utumishi nilokuitia. Basi akaanza kutaja wako watakao kusaidia hiki, wako. Kwa hiyo akitaja lile kundi linakuja, linakimbia, linakuja. Yaani wanatoka pale rrr, wanafika. Rrr, wanafika. Ile Biblia nilikuwa nimepewa, walikuja kundi nao pia rrr, wakabeba Biblia. Kwa hiyo wakaja, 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 wakaja. Nikashangaa wote wamekuja, wamefika pale, nikajikuta wamenibeba. Nilikuja, nililetwa nikiwa naburuzwa, lakini nilirudi nikiwa nabebwa. Kwa hiyo nikashangaa nimejikuta niko duniani tena. Nikiwa niko pale chini, nasikia kama vile wakati ndio niko kwenye ile kubadilishwa, kurudishwa sasa katika ulimwengu wa damu na nyama. Nasikia tu sauti ya mchungaji, ya kiongozi wetu anasema kule, mleteni huku mbele. Nasikia sauti kama kwa mbali, kama naota, lakini sio kwamba nilikuwa naota, yalikuwa ni maono ya wazi wazi. Na nasikia mleteni huku. Ndipo nikashangaa nimebebwa, nimelazwa pale mbele, na ndipo niliporudishwa nikajikuta niko hapo. Machozi, uchungu wa kuona watu wanapotea, ndio wakati huo Bwana aliuweka ndani yangu. Kwa hiyo hali ilienda na mimi. Sasa mimi nikafikiria ya kwamba natakiwa nianze kazi. Na kazi naanzaje? Si tunafungua tu kanisa tunaendelea. Nikawa nawaza kwamba nifungue tu kanisa na niweze kuendelea. Kwa hiyo nikajua kwamba ndivyo itakavyokuwa. Haya, nikaanza na akili zangu, hiki niandaa hiki, tafuta mahali hivi, fanya hivi na hivi na hivi. Kweli nikaanza. Lakini ile kazi ya Mungu ilifika mahali ikawa mzigo mzito katika maisha yangu. Yaani sijawahi kufanya kazi ikawa ngumu kama hiyo. Nikawa nalia, mara sijui wanataka kuchoma kanisa, mara sijui nini. Mimi nikasema ni nini hii? Na najua yuko mchungaji mahali fulani, yuko mtumishi wa Mungu mahali fulani, ambaye kazi imekuwa nzito kwako na unaona kabisa kwamba huwezi. Kuna mwingine alishaacha na kuacha. Kuna mwingine yuko mbioni anataka kuacha. Kuna mwingine yuko kwenye kilio anatafuta msaada, anatafuta huku na huku, nani atakayeweza kumshauri? Na mimi wakati huo nilikuwa hivyo, nilihangaika, nani atakayenishauri? Wakati nimeona nimelemewa, naenda kutafuta ushauri kwa huyu, naenda kutafuta ushauri kwa huyu, naenda kwa huyu. Kuna wakati kipindi hicho nafanya biashara, kazi inaenda vizuri, nasafiri naenda Ulaya, naleta mali, nauza, nafanya hivi, nafanya hivi, nafuga kuku, nafanya, yani ilikuwa nafanya biashara, nilikuwa very active kwenye mambo ya maisha yangu. Kazi zikawa zinaenda zinaenda zinaenda, lakini naikumbuka siku ambapo sasa natakiwa kwenda kuchukua mali, nikajikuta siwezi. Nasema na wewe sasa, kipindi cha kukamatwa kwangu, nimeyafanya makosa, nimeyafanya makosa. Nitakuwa naenda mbele narudi nyuma kwa sababu vinaingiliana katika maelezo. Nikajikuta nashindwa kufanya maamuzi juu ya utumishi ambayo nilioitwa kufanya. Nakimbia huku natafuta ushauri, nakimbia huku natafuta ushauri, nakimbia huku, huyu ananishauri hivi, huyu ananishauri hivi. Nataka niseme na wewe kwenye swala la utumishi, kwenye swala la huduma, kwenye swala la kusudi, kwenye swala la wito wako, mshauri ni Roho Mtakatifu peke yake, kwa sababu nilivyoitwa sivyo ulivyoitwa. Kila mtu ana jinsi alivyoitwa. Kazi niliyopewa kufanya sio uliopewa kufanya. Namkumbuka Yeremia, nifika mahali alipoambiwa kwamba nalikujua we tokea we kabla hujazaliwa Bwana, tangu mimba inatungwa we mimi nakujua kwamba we ni mtumishi wangu. Hilo lilikuwa ni neno la faraja, lilikuwa ni neno la kuboost imani ya Yeremia kwamba Mungu ananijua. Ilikuwa ni neno la kumpa kutembea na ujasiri ya kwamba kumbe Mungu ananijua, Mungu ameniita, naweza nikaifanya kazi yake. Ni kweli, lakini taka kujua kutoka kwake ni kusudi gani alilolipanda ndani yako. Unaweza mkawa mko mahali pamoja na mkajikuta ya kwamba mwatembea katika wito mmoja, lakini kusudi tofauti. Sasa usipoweza kujua kusudi ulilobeba ni nini, utaharibikiwa. Yesu asingetambua kusudi alilokuwa amebeba ni lipi, angeishia kuwa mzururaji hapa duniani. Kusudi ndilo linalo kutengeneza wewe. Kusudi ndilo linalomfanya mtu aliyeitwa asimame kwenye mstari bila kuyumba. Usipoweza kutambua kusudi la kuitwa kwako, usipoweza kutambua kusudi la kuinuliwa kwako, unaishia kuwa mzururaji ndani ya utumishi. Utajikuta unatumika, utajikuta unatumika kama punda, utajikuta unakimbia huku na huku, unachoka, lakini nje ya kusudi la Mungu. Na utumishi wowote ulio nje ya kusudi la Mungu ni hewa. Unalo uliloitwa kufanya. Wewe unaonaje kama Yesu alipokuja hapa duniani, kweli amekuja, alafu yeye angesema sasa mimi kazi yangu huku duniani nimekuta watu wana shida, nimekuta watu wana tabu, nakuta kila mtu amepagawa mapepo, nakuta wagonjwa ni wengi, kazi sasa nitakaofanya mbinguni mimi siendi, ngojeni kwanza, pamoja na kwamba mmenituma, hawa watu wana shida sana, ngoja nianze kuwashughulikia. Angekuwa ameenda nje ya kusudi. Lakini Yesu alikuja on a special mission. Alikuwa na kazi maalum ya kuifanya, na kazi hiyo maalum ilimtaka aweze kubeba nidhamu katika kazi hiyo. Kwa hiyo Yesu Kristo alisimama kwa ujasiri katika wito wake na katika utumishi alioitiwa, katika kusudi alilokuwa amebeba, na alihakikisha ya kwamba hakuna kusudi ambalo linapotea. Katika yale ambayo ameitwa kufanya, hakuna hata moja linapotea. Maana alijizatiti kuhakikisha kwamba mazingira ya kihuduma, Mazingira ya kiutumishi yamesimama. Ndicho alichofanya Yesu. Mazingira ya utumishi wake yamekubaliana na mazingira ya wito wake na huduma yake. Kwa hiyo Yesu akawa amesimama hivyo, na ndiyo maana aliweza kukomboa wakati. Alijua kwamba hapa duniani ana siku chache. Kwa hiyo kila dakika kwake ilikuwa ni mali. Kila dakika kwake ilikuwa ni mali. Aliifanya kuwa useful. Yesu hakukaa na wacheza bao. Yesu hakukaa na wenye mzaha. Yesu hakukaa na wazururaji. Kila mahali alienda alikuwa amebeba kusudi ndani yake. Ndio maana hata alipoenda pale kisimani alikuwa amebeba kusudi juu ya yule mwanamke Msamaria na kijiji kile. Kwa hiyo alienda pale purposely. Hakuenda tu, hakuwa mzururaji tu. Mara nyingi katika kutokujua wito, kutokujua zile mbinu anazotumia shetani kwa ajili ya kuharibu wito wetu, anaingia anaharibu. Matokeo yake tuanza kuzurura, tuanza kuzurura, tuanza kuzurura jangwani. Siku moja Mungu akaniletea mtumishi wake mmoja, nitamhifadhi. Mkubwa, anajulikana kama mtumishi. Akaniletea picha yake, akaniletea yuko madhabahuni anahubiri, amemaliza, anatakiwa kutoka. Alivyokuwa anatakiwa kutoka, wakati anaondoka ndio nikaanza kupelekewa macho, naanza kumtazama. Ametoka nje ya kanisa kabisa, tazama anaenda, akaingia ofisini kwake. Alivyoingia ofisini kwake ili akae afanye kazi, ghafla nikaona ule mlango umejifunga. Na haukujibang tu kujifunga, ilikuja kofuli ilifunga pale nje. Haikufungwa kwa ndani, ilifungwa kwa nje. Maanake huyu mtu yuko jela, amefungiwa. Nikasema, mbona mchungaji amefungiwa kule ndani? Nani anatakiwa kumtoa? Nani anatakiwa kumtoa? Bwana amelileta kwangu, amenionyesha ya kwamba yuko kifungoni, pamoja na kwamba yuko madhabahuni anahubiri, lakini akitoka madhabahuni anarudi kwenye jela yake. Nikasema sasa ni mambo gani haya? Simama umuombe. Kwa hiyo wako watumishi wamefungiwa jela, walijipeleka wenyewe jela, wanasimama madhabahuni wanahubiri. Shetani anawaacha nafasi hiyo waweze kusema, lakini anajua amewafungia wapi. Na katika kuwafungia kule, mtu huyu ile mradi yuko kwenye kifungo cha adui, mbingu kwake ni labda labda atakapotubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa hali hiyo nikajikuta naanza kuletewa mtumishi mwingine naye tena hivyo hivyo. Nikasema mambo gani haya? Huyu mwingine ndo nikaonyeshwa kabisa. Ametoka huko anakuja, amekaa anacheza bao wala hana habari na ni askofu. Kasema ni mambo gani haya? Bwana anataka utambue kusudi la kuumbwa kwako, kwa maana wito ulioitiwa na huduma uliopewa. Usijikute unalima mraba wa mtu mwingine. Siku moja akaniweka kwenye shamba, kumbe nilikuwa nalima mraba wa mtu mwingine. Kuna watu wameacha mashamba yao. Shetani ametumia mbinu, nitaendelea kusema nawe, ametumia mbinu za kuwaondoa watu kwenye mashamba yao. Kwa maana kwenye eneo ambalo wewe unatakiwa kutumika, kwenye aina ya utumishi ambayo unatakiwa kutumika, ambayo linaendana na kusudi ulilobeba. Struggle imekuwa kubwa kwa watumishi wa Mungu, mpaka kila mtu anasema sitaki kuwa mchungaji. Mimi mwanamke anasema sitaki kuolewa na mchungaji, sitaki kuolewa na mtumishi wa Mungu, siko tayari kwenda kuishi maisha ya dhiki. Lakini kumbe shida iko mahali, iko shida mahali ambapo shetani ameifanya. Shetani amepanda mbegu ya uharibifu inayokwenda kuchanganya ufahamu wa watumishi na kujikuta ya kwamba wanaelekea katika mtiririko na mwendo usio sahihi. Na kwa jinsi hiyo ni ngumu kutimiza kusudi la kuumbwa kwako. Utakuwa busy for Jesus, busy for the Lord. Utakuwa unahusika na kutumika kwa ajili ya Bwana, lakini si pamoja naye. Utatumika pamoja naye pale mahali unapotembea kwenye kusudi ulilopewa kufanya. Na je, walijua kusudi la kuumba kwako? Wajua kusudi la utumishi wako? Kama hujui kusudi la utumishi wako, endelea kwenda na mimi, yamkini utalikuta mbele. Yule mtumishi akaendelea kubaki ili kuweza kusimamia kile ambacho alichoitwa kufanya. Mtumishi ambaye analijua kusudi, mtumishi ambaye amejua wito wake, mtumishi ambaye anaijua huduma aliyoitwa kufanya, ataukomboa wakati. Atastiki pale akijua kwamba muda nilio nao ni mdogo, na ule muda nilio nao bila mimi kusimama na kufanya haya niliyoitwa kuyafanya, nitaondoka duniani kabla sijakamilisha wito wangu. Ukimwangalia Yohana Mbatizaji, alikuwa na muda mfupi. Muda aliokuwa nao ni wa kumtambulisha Yesu. Basi alizaliwa kwa kusudi hilo, alipewa wito huo, na ndiyo huduma aliyokuwa ameibeba. Je, tulimuona Yohana Mbatizaji mahali kwengine zaidi ya kuitangaza injili ya toba, kumwandalia Yesu Kristo watu ambao watakapokuja sasa kuisikia ile kweli itokayo katika ufahamu wake Mungu, akauingiza kwake Kristo Yesu, ili ukufikie wewe na uweze kusimama katika nafasi yako. Unaposimama sasa, unaona kwamba kile ambacho ulichokuwa unatakiwa kukifanya kikianza kuchanua ndani yako. Sikiliza nikueleze, kikichanua ndani yako kinaweka na kunawiri kwa maisha yako. Struggle iliyoko katika utumishi, shetani mbinu alizotumia akakuondoa kwenye nafasi. Yamkini uliondolewa tangu ukiwa mdogo. Maana sijui Mungu alisema na wewe wakati gani. Mimi alisema na mimi nilipokuwa darasa la 4, na alipanga mpango wa kuniiba nikiwa mdogo ili niweze kufutika katika ulimwengu wa utumishi. Na hata kama nitaingia katika utumishi, niingie katika utumishi ambao sio nilioitiwa. Sasa wewe, mimi sijui Bwana alisema na wewe lini, wapi, wakati gani. Yamkini bado una kitu natakiwa kurudi kwake kusema naye. Lakini niseme na wewe kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu kuna kusudi ambalo unatakiwa kulifanya. Na hilo kusudi Mungu amekupanda katika utumishi kwa sababu ziko nafsi ambazo zinahitaji kuhudumiwa na kusudi hilo. Sasa kila mmoja anapoinuka na kutaka kufanya kama mwenziwe, ni dalili ya kuonyesha kuna kitu hakiko sawa mahali. Kuna kitu ambacho hakiko sawa mahali. Wakati Bwana anasema na mimi kuhusu wito, kwanza kabla hata hajasema na mimi, nilifanya makosa hayo mimi. Nikaona kwamba maisha ya utumishi ni yale ya kufungua kanisa na kuwa na waumini, ndio utumishi. Sikujua kwamba kuna kusudi. Lakini wakati ambapo Bwana aliposema na mimi juu ya kusudi, nilifanya maamuzi, ndiposa nikaamua kufunga makanisa. Tulikuwa na makanisa tulishajenga na kujenga, lakini kazi ilitaka kuninyonga. Ukigeuka hivi, ukiweka mtu afanye hivi, unashangaa ameharibu.
Wewe ukitaka kufanya hivi unashangaa hiki kimeenda hivi. Ukifanya hivi unashangaa. Nikafika mahali nikaona kazi imekuwa ngumu, kazi ikaninyonga. Na ninajua yuko mchungaji, yuko mtumishi mahali ananyongwa na kazi. Ananyongwa na kazi. Shida yako ni moja, hujalijua kusudi ili ulisimamie. Unapokuwa ndani ya kusudi uliloitwa kufanya, kusudi hilo linasimama na wewe mahali popote unapokwenda, katika lolote unalofanya, kusudi hilo linasimama na wewe. Na kwa jinsi hiyo utajikuta njia zinafunguka. Upinzani utakuwepo, lakini utakuta njia zinafunguka, maana Mungu hutengeza njia pasipo njia. Neema ya Mungu ilinitosha kwa sababu wakati ambapo nimeharibikiwa katika hali hiyo ya kwamba nilifanya kazi na nilifanya, nguvu ya Mungu ilikuwa inaonekana, kuhubiri na hubiri, watu wanafunguliwa, uponyaji unatendeka, naona kabisa natumika. Lakini kwanza aina yangu ya maisha, nilikuwa ni mwanamke niliyejaa mapambo, mapambo ya kila sampuli. Mavazi yangu yalikuwa yamtukuzi Mungu, maisha yangu yalikuwa yamtukuzi Mungu. Lakini nilikuwa nafanya kazi, kazi yenyewe ninayofanya ya Mungu silo kusudi nilokuwa nimeitwa. Kwa hiyo nilikuwa nimesimama katika mkondo ulio nje na yale ambayo natakiwa kuyafanya, hasa ukinichanganya na mimi mwenyewe ambaye maisha yangu yalikuwa pia hayampendezi Mungu. Lakini ikafika wakati, nakumbuka siku moja, narudi nyuma tena kidogo ili nirudi kusema hichi ninachotaka kusema. Nikawa nimefungua saluni katika mji fulani, na huko na mtumishi Bwana, nimeokoka, ni dada wa watu Muislamu, nimempeleka pale, ndo amekaa kwenye saluni, akashuhudiwa wokovu, akaokoka. Hapo ndo nilijua nimebeba roho ya mpinga Kristo ndani yangu. Akaokoka, akafundishwa juu ya mavazi, akafundishwa huko alikookokea, akafundishwa. Miaka ilikuwa ni miaka ya 90. Alivyofundishwa akajigundua ni mwenye dhambi, akasema na saluni naacha, akafunga saluni. Mimi nikaja nikaambiwa na watu wa familia yangu, fulani amefunga saluni. Namtafuta kwenye simu, simpati. Nikafunga safari nikaenda, ndio nikapewa historia nzima. Nilivyopewa historia nilipinga vikali, nikasema huyu mchungaji, kama Yesu angeishi hapa duniani leo, watu wanavaa suti, na maana anatuambia Yesu angevaa kanzu. Haya ni mambo ambayo ndio yanayokwenda na wakati wa sasa. Kwa nini yeye anasema kwamba sio? Nikasema naenda kuonana naye. Nikaenda mpaka kanisani kwake. Aliacha namba za simu kwamba siku nikija nionane naye. Kumbe yeye alikuwa anatafuta namna ya kunisaidia, lakini sikuelewa. Na ilipofika sasa amekuja, sorry, nimefika katika mji huo na nikaenda kwenye kanisa lao, nikakuta wamejipanga, walijipanga kuzungumza na mimi. Lakini nilipofika hapo mahali nikakaa, nikasema mimi ndio Hellen. Nilikuwa najisikia kama vile naonekana kama shetani, nasikia kama nakosa ushujaa wa kukaa pale, nasikia kama nakosa ujasiri wa kukaa pale. Kumbe ni ile nguvu ya Mungu na ile nguvu ya mpinga Kristo. Kulikuwa na nguvu ya mvutano. Ile hali niliendelea nayo, tukaanza mazungumzo. Mazungumzo hayo ndiposa akaanza kunisaidia, ananionyesha mistari. Mimi nimeweka ya kwangu ndani, namsubiri amalize na mimi niseme naye. Akasema, akasema, akasema. Alivyomaliza kusema, nikamwambia naomba nikuulize swali. Saa hiyo nimekaa peke yangu kama kuku aliyenyeshewa na mvua, na wao wamekaa kundi. Nilijikuta nashikwa na kigugumizi cha kuzungumza. Naambia nionyeshe ama unieleze ni wapi pameandikwa Kwamba Yesu angekuja leo angevaa kanzu, ndio useme ya kwamba kanzu hizi ni dhambi.